Jina naitwa James Lendule Parkitele. Mimi ni mzaliwa wa hapa Oljorai, lakini niko na maswali mafupi kwa sababu yale ambayo tungependa kuuliza hapa, na ndio umeona tumekuja kwa wingi. Tuko na shida hii mashamba ambayo tumeishi kwa muda mrefu. Sisi ni wazaliwa wa hapa, kuna shule ambayo tumesomea hapa na mpaka watoto wetu wanaishi hapa. Shida yetu ni moja tu. Tuko na DC ambaye ako Gilgil, anaitwa Mr. Cheboi. We are just asking that man, wewe tafadhali Mr. Cheboi, kazi yako imekushinda juu umekuja kutuletea concert ya kutuhamisha. Jambo la pili, tuko na shida pia na ofisi ya Mheshimiwa Deputy President. Na ningependa tu kumwambia kwa heshima, wewe Mheshimiwa Deputy President, wewe ni Deputy President wa nchi mzima. Wewe si Deputy President ya watu wachache. Tungekuomba tu Mheshimiwa pia Deputy President, kwa tafadhali, kwa heshima kubwa, wewe sikiza watu wa Oljorai, manake tumeishi kwa muda mrefu. Watatu, ningependa pia kucomment kwa watu ambaye ni Walare Nyakenywa. Nyinyi watu wa Lare Nyakenywa mlishindwa kuingia Solai. Huko Solai ndio mashamba zenyu zilikuwa na title yenu ilikuwa inasema Solai. Sisi tunapenda kuambia hapa kama wakaaji wa Oljorai, sisi tuko na amani, ni nyinyi mnatuletea shida, manake mnataka kutukuja kutuletea shida ya kupigana na nyinyi. Jana mmesema kuna vijana wachache ambayo wenyu walikuwa wanaongea hapo kwa media hiyo yenyu na tukawaona, na tungependa kuambia hawa wenzetu, tafadhali my brothers, hata kama nyinyi ni wakali kiasi gani, vile mmesema mnataka kuleta watu 5,000, sisi tuko zaidi ya hiyo 5,000. Lakini tungependa kuambia amani ya nchi inaletwa na sisi wenyewe, lakini mkitaka kuharibu amani ni nyinyi. Hata tungeomba ma DCI wawashike, manake jana mlianzisha fujo. Tungependa pia kuambia mwingine ambaye tungesema na tunawaambia hapa kwa hii media, Mheshimiwa Ngunjiri. Wewe Mheshimiwa Ngunjiri, wewe hata ni mtu una maana, kwa sababu wakati ulikuwa KANU sisi tulikusaidia ukakaa kiti ya KANU. Na umezoea kutupiganisha kama watu wa KANU. Wakati tulikuwa KANU, wakati hiyo tulienda huko Nakuru, tukakuweka huko kwa hiyo kiti ya KANU, ukatoka ukatulilia, sisi ndio tulikusaidia. Wewe Ngunjiri umeshindwa hata na mama. Wewe pambana na huyo mama ambaye unapigana na yeye, manake hata huyo mama amekushinda na una faida kwa mtu wowote, ama hata kwa hii Kenya kwa wewe kuongea. Na pia kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mkutano yako ambaye ilikuwa Kongasis, mimi nilikuwa mmoja wa kuongea kwa hiyo mkutano Mheshimiwa Rais. Tungependa tu kukuambia hii media mahali utaonea rais, tafadhali confuse hii shida ambayo iko hapa, inaletwa na ofisi yako ambaye ni mdogo wako. Yeye ndo anataka kututoa na hatujui mahali ambaye atatupeleka. Wewe Mheshimiwa Rais ulituambia vizuri mkae Oljorai, na uliambia Mheshimiwa Zazuri ambaye alikuwa ni Land Commission Board, ambaye uliwaeleza sisi kama wakaaji wa Oljorai tuishi Oljorai. Lakini sasa tunashangaa na tunastuka. Mheshimiwa Rais, wewe umekuja Kongasis ukiwa Deputy President na uliuliza siku ngapi hii Oljorai itakatwa. Mheshimiwa Zazuri alikuambia he will just finish about 3 months na hii Oljorai ishe na tupewe title zetu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa ningependa tu kukuambia mahali ambayo utaona media yote ya Oljorai, Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima, tafadhali wewe ingia kati na utupee ile mashamba ambayo uliahidi sisi utatupea. Hawa watu wa Lare Nyakenywa pia ni Wakenya, patia hawa pesa vile ulisema wapewe pesa. Na hata Mheshimiwa Susan Kihika alikuambia hapa kwetu Monanda, alikueleza kwamba shida ambaye iko ni hawa watu wa Nyakenywa tu walipwe na waende na watulie huko Nyakenywa, naye pia wasikuje kudumisha amani kuharibu, lakini amani tuko naye na tutaendelea kujenga hiyo amani kabisa, na tutakaa nayo na hata tuko naye mpaka saa hizi. Shida tu yetu ni hao watu wa kutuhamisha. Wakikuja amani itakosa. Lakini kama hawatakuja we don't need them, hata tuna haja na hao, wakae tu huko Nyakenywa huko kwao na waendelee tu kuishi huko kama wale wa Kenya wengine. Kwa hivyo hiyo ndio tungependa kusema kwa siku ya leo, na tunasema pia ya mwisho tungependa pia kusema sisi kama wakaaji wa Oljorai, chenye ambaye tunangoja tu kubwa ni title yetu ambaye tutapewa sasa, kila mtu aweze kukaa kwake kwa amani. Na tunajua rais ulituahidi, na wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Ya mwisho wa kusema na kutenda. Bas, sasa kuna mwingine muungwana wetu wako hapa karibu. Juzi alienda, tu ni mtu wetu. Anaitwa Mr. Kupele. Wewe Kupele, tafadhali wewe kon tu watu Lare Nyakenywa huko Nyakenywa. Na mkule nyama huko, mkule nyama maisha poa. Muendelee tu kukula huko. Wewe danganyia tu hao huko na muelekee huko. Na nyinyi watu wa Nyakenywa peni yeye pesa. Hata juzi niliwaambia kwa ofisi ya County Commissioner. Na tungependa pia kusema huyo bwana County Commissioner ambaye ako Nakuru, tunamshukuru sana, ni mtu ambaye hako na hekima. Na Mheshimiwa Rais, ukifanya kazi na watu kama hao, hii nchi ya Kenya haitawahi pata shida. Manake huyo County Commissioner juzi tulikuwa mkutano kwake Na hata hii ambaye mahali tuko kwa sasa tulikuwa tunangoja mkutano yake. Lakini tunaambiwa kuna mtu alivunja hiyo mkutano ya county commissioner. Lakini Mheshimiwa Rais, ningependa tu mimi kukuaddress kwako. Manake kuna shida. Hii chama yetu ya UDA kuna wachache ambao wanataka kuiharibu. Na hata unajua juzi tumealika watu wa ODM, sasa tuko pamoja wote tunaendelea. Na tungependa tu kuambia Mheshimiwa Rais, tafadhali sana, angalia county commissioner wa Nakuru, hata afanye yeye sasa akuwe PC. Manake huyo mtu ako sawa. Na tunajua sisi hata akifanywa awe RC ndio hao ndio sawa kwa sasa hivi wanaitwa RC, but tunajua ukimfanya hata awe PC, that man have an hekima na ako na njia moja mzuri ambaye anaweza kusaidia. Asanteni na Mungu awabariki.